Nashukuru tunaenda vizuri. Kuna wenzetu wamesema wamekopeni hai kwenye moyo na nyinyi pokeeni kwenye moyo. Wanasema hawajajiandaa kwenye kuzungumza. Kikubwa sasa, ndugu waandishi wa habari, mengi ameyazungumza mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mwekezaji Nasibu, mwenye ngoma yake Mbosso Khan amezungumza. Kikubwa tunawaomba nyinyi sasa kama waandishi, kwa sababu nyinyi ndio mna upande mkubwa wa kuwafikishia wananchi waliokuwa wengi. Mimi labda nina mawili tu ya kuzungumza. Kwanza kwa mwekezaji Nasibu, mwanetu Nasibu, sisi kama wazazi au kama viongozi tunasifia kila kukicha juhudi zako, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa inatosha tu ulipofikia wewe kutaka tagi zingine za nini, lakini umeona hata lazima utoe tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine wapewe tagi. Kwa hiyo na neno moja tu nataka nikwambie, Waswahili wanasema baya lisiloumiza sawa sawa na jema lisilokuwa na kama baya afu aliumizi, sawa sawa jema lisilokuwa na faida tu. Kwa hiyo naomba wewe jitahidi, wasaidie, support vijana, maana sio wengine sasa hivi tunaendesha magari mazuri. Zamani tulikuwa tuendeshe magari mazuri, tuko tunaambulia mitusi tu, lakini kwa sababu ya wewe mwekezaji, alhamdulillah. Unaona? Kwa hiyo sasa la msingi, kama kuna zuri tuambiane mapema kabla hatujafa. Lakini kwa msanii anayofanya Nasibu sidhani. Kwa hiyo nakuomba uendelee na moyo huo, na vivyo kumkumbusha msanii Mbosso Khan aone support yako na azidi kuidumisha katika moyo wake kwamba kitu gani umemfanyia katika dunia ya leo. Kwa hiyo ndugu waandishi, tunawaomba sasa, tunakaribisha maswali. Tupeni maswali kweli kweli, lakini maswali ya mengine mengine hatuyahitaji. Album tunafanyaje? Tunakwendaje? Lakini vivyo nimeambiwa, unaona hivi vitu mheshimiwa mbunge, vionyesha vitu vitatu logewa hivi. Kuna peni, kuna kikombe, si ndio? Na hiyo peni ambayo umeacha chini. Waheshimiwa wote, ndugu zangu waandishi, na kuna t-shirt. Tutapata kama 7 years za kwenda kuziweka majumbani mwetu. Kwa hiyo nashukuru. Sasa tunaomba maswali kutokea kwetu. Tunaomba maswali matano. Tulikuwa tuna uwezo kusema matatu, lakini matano. Haya.
Nashukuru sana na pia niwape pole watu ambao walimisi vitu vingi mwanzoni katika Wasafi TV. Kwanza kabisa TCRA wakikufungia wakufungulie mpaka wahakikishe kama kuna sehemu kulikuwa kidogo pamehitaji brush kufanyia brush. Na tunashukuru na nishukuru timu yangu nzima Wasafi Media kwa sababu ilihakikisha kwenye kila sehemu ambapo kuna upenyo wote wa kosa usiwepo. Na unajua sisi tumeanza tuna muda mrefu, lakini mapokezi ambayo mmetupa ni makubwa sana, na sisi tunajitahidi kwenda na kasi, na kiukweli mmetufanya tuone kiasi gani Watanzania wanatupenda ndani ya muda mchache na media kuwa kubwa sana. Na tumefanya kadri ya uwezo wetu kuhakikisha sasa chombo kimekuwa imara na kimekuwa imara kwa kweli. Siwezi kusema kikuwa imara, lakini najua wakati mwingine bana sisi kama vijana tuna tabia ya kupendana sana na kuaminiana sana. Sasa huko nafikiri mwanzo pia kutuletea madhara, kwa sababu kama tukio la mwanzo tukiwa kama vijana wa Kitanzania ambao tumepata nafasi, tunaposema inapokuwa kuna kitu, kuna hafla, kuna shughuli, lazima washirikishwe, wape nafasi na watu wengine. Tuko hapa vijana zetu, wasanii wenzetu, lakini miongoni mwa wasanii wenzetu basi ndo kafanya baraha tena, baraha likaja mpaka kwetu. Sasa mwanzoni unaona kama vijana wenzetu na nini mtuamini na hivyo, lakini sasa hivi tuweke ukuta sasa zaidi. Lakini waombe wasanii wenzangu na vijana wenzangu, Wasafi Media ni media yao na imeanzishwa maalum kwa sababu ya kuwawezesha vijana. Mwenye shida shida yake ikasoviwa, mwenye kuto kupata nafasi apate nafasi, mwenye kuto kusikilizwa asikilizwe. Na kadri siku zinazidi kwenda nazidi kuibua watu tofauti tofauti, wana muziki na watu wenye talent, watangazaji sehemu nyanja mbalimbali. Tuitumie vizuri.
Unajua, na msitengeneze mazingira mimi nikawa mnoko sana, kwa sababu mimi kijana mwenzenu, afu sitaki niwe kama mnoko kama mbabu. Kuna kuweka flexibility, twende nao sawa. Unajua mimi siwezi kuleta sawa sote fulani asipigwe nyimbo zake, fulani sio fanya nini. Mimi sipendi hivyo vitu kwa sababu hata mwenyewe sipendi kwangu vitokee. Tupande, ndio maana tunasema hii ni yetu sote. Tujivunie, tuitumie vizuri, ituletee maendeleo chanya katika taifa. Tupate maendeleo, sanaa zetu zikue, nchi yetu ipate heshima, hata rais wetu aseme kwamba kweli sanaa sasa hivi inaingiza mapato. Sasa tuitumie vizuri wasanii wenzetu, tusitumie vibaya. Inafanya najisikia vibaya na kama sasa mbona tena platform hii inanizuru mwenyewe. Kwa milango ni hilo tu maana. Asante sana.
Okay, maswali mawili ya mwisho, right?
Asante, naitwa Maria kutokea Daily News. Kwanza nimpongeze Mbosso, lakini pia nipongeze uongozi mzima wa WCB kwa albamu nzuri. Lakini swali langu linaenda moja kwa moja kwa Mbosso. Mbunge wa Morogoro Vijijini hapa Hamis Taletale amekupongeza kwa kutangaza Kiswahili, lakini albamu yetu inaenda kwa jina la Kiingereza, Definition of Love.
Ndio.
Sidhani kama Kibiti watakuwa wanaelewa definition of love. Kwa labda utuambie kitu gani kimekusukuma mpaka ukaamua kuita Definition of Love.
Kwa jina nia ni kufanya kazi ambazo zinaweza zikafika mbali zaidi na zaidi. Tunatangaza lugha kupitia muziki wetu, lakini nikiwa na maana nimeweka neno definition of love, sina maana kwamba nimelimilikisha kwa Kiingereza hivyo ninavyofikiria. Ndio maana baadhi ya nyimbo zangu au naweza nikasema nusu ya nyimbo zangu zote nimeimba kwa Kiswahili. Sijui kama umenielewa vizuri dada. Na namshukuru Mungu, Kibiti kwetu sio kubaya sana, Kiingereza pia kipo. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo.
Rhythm of Zamunda. Thank you.
Tunakujibu la viongozi, jinsi gani tunaweza tukafungua matawi nje. Ndio maana leo unatuona wawili, mmoja wetu Salam yuko Falme za Kiarabu sasa hivi, au umeongea naye jana, nataka tuongee, umetukumbusha. Kwa hiyo Salamu ameenda kuzindua, lakini inshallah timu itaenda huko. Kwa hiyo wadau, Salamu yuko Falme za Kiarabu, kuna jambo anashughulika na Wasafi, tupate kituo pale. Asante.
Na kwenye kulikazia hapo, pengine watu waliona kwa nini tumechelewa chelewa sana kuanza branches hizi na nini. Unajua bana, mazuri lazima yaanze nyumbani kwanza. Huwezi hata vitabu vyetu vinatuambia kwamba unapotoa lazima utoe kwa moyo mkunjufu, maana urizike kwanza. Hata unaposaidia pia kisha familia yako pia umeisaidia kwanza. Sasa ilikuwa ni aibu kwenda kujifuata na kuingiza katika nchi zingine ikiwa nyumbani kwetu kuna talanta nyingi sana ambazo hazijashikwa mkono. Kwa hiyo tunatengeneza hizo branches sasa hivi ambazo zitasaidia zenyewe sio tu watu huko, lakini kukutanisha watu huko na wakule ili kwa pamoja sanaa yetu ikue zaidi. Au sasa Mkubwa Fella sasa hivi salamu huko nchi za Kiarabu, huko Dubai, kuna mambo anafanya ambayo sisi tutazungumza, lakini ana faida kubwa sana katika tasnia yetu na nchi. Ukija na kushukuru kwa pongezi zako. Na kwa sababu gani? Mimi naweza kusema ni baraka za Mwenyezi Mungu. Baraka za Mwenyezi Mungu ndio zinanipa hizo nafasi. Lakini pia nawaambia na wasanii wenzangu mbalimbali, kwa pamoja wote tupate nafasi tofauti tofauti ili kwa pamoja tupeleke muziki wetu mbele.
Okay, nadhani maswali yamekamilika kama ambavyo wote tunafahamu.